Asante. Somo la kwanza.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kama venye mmesikia kwa mwelekezi, leo ni siku ya wasanii na pia mimi singeachwa nyuma. Pia mimi ni msanii kivyangu na natumai Macharia hiyo umeandika. Pia usomaji ni usanii na ningependa tukapate kusoma somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Wafilipi. Wafilipi kifungu ni cha pili, mstari ni wa kwanza hadi 11. Wafilipi, waraka wa Paulo kwa kanisa la Wafilipi, kifungu ni cha pili, mstari wa kwanza hadi 11. Na ningependa kuanza kusoma. Basi ikawa faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkiwaza mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani ya yenu ambayo iliyo Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo iliyokuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wa mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. 11 na wa mwisho. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Mungu abariki msomaji wa neno lake.
Tumpigie chairman wa youth makofi kwa kusoma neno la Mungu. Kanisa, nachukua nafasi kuwasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mjambo. Bwana asifiwe. Karibuni siku ya 17 ya mwezi wa 12 2023. Mjisikie huru ndani ya nyumba ya Bwana, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, jisikie nyumbani ukiwa mbali na kule umetoka. Kanisa, nikubalie niweze kuleta matangazo ya siku kwetu saa hii. Bahasha za Krismasi zingali zinagawa. Ikiwa hujapata, wana asha wakipita, jaribu chukue moja ndiposa ukaweze kushika mtoto wa Krismasi na bahasha hilo Kama jinsi tufanyavyo kila mwaka. Christmas itakuwa on a Monday ama siku ya Jumatatu, na hivi ndivyo tumeonelea vyema tukaweze kuweka ratiba ya mipangilio ya services kwamba Jumapili tutakuja kama kawaida, na siku hiyo ya Jumatatu ambayo ni Christmas Day on 25th, ibada zote tumeunganisha, zitaanza saa 3:30 asubuhi na kuendelea, maana ni siku mbili zinafuatana za kumhudumia Bwana. Jumapili ni kawaida, kisha Jumatatu wale ambao hawaendi kazi tuweze kuja mahali hapa, na tumeunganisha both services zianze saa 3:30 asubuhi, kisha katikati ya siku unaweza enda ukajivinjari pamoja na familia yako popote pale utachagua kwenda kuwafurahisha. New Year ama mkesha ama tunaporuka mwaka vile vile umeambatana Sunday na Monday. 31st is a normal Sunday na tutakuja, lakini baadaye tutaweza kurudi kwa ajili ya mkesha, na hivi ndivyo mambo itakavyokuwa. 31st tutakuja service ya kawaida on Sunday, kisha baadaye saa 3 ya jioni ama usiku tutarudi hapa hapa kwa mkesha wa mwaka mpya, ambayo tukisharuka tutaelekezwa jinsi tukavyoenda. Kisha saa 3:30 asubuhi yake tukusanyike mahali hapa tena tuweze kuwa na ibada ya kufungua mwaka. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo itakavyokuwa tunapomalizia kipindi hiki cha mwaka wa 2023. Natumai tumeelewana kwamba mkesha wa Christmas wa mwaka mpya utakuwa 31st kuanzia saa 3:30, saa 3 jioni na kuendelea. Kisha tukimaliza kuruka mwaka tutaweza kuamua kwenda nyumbani tupumzike, kisha tuweze kurudi kufungua mwaka kwa ibada ya mwanzo wa mwaka tukiwa kwa nyumba ya Bwana tarehe 1. Leo ni siku ya missionary, ndipo tutamalizia ibada wa utoaji wa siku ya leo kwa sadaka ya missionary. Matoleo ya wiki jana ilikuwa ni kama hivi kwamba walioleta kwa vikapu ilikuwa 68,600, wale waliotuma kwa mtandao ama paybill 4019403 zilikuwa 63,683, in total 132,283 shillings. Ndio sadaka ya wiki jana. Mungu katubarikie kwa kutenda kazi yake na tuendelee na kumtendea kazi, ndiposa akaendelea kutubarikia katika maisha yetu ya kila siku. Kuna kitambulisho hapa kimepatikana na kimeletwa kwetu tutangaze. Pengine ni chako ama ni cha mmoja wa nyumba yako unayefanya kazi naye ama jirani yako. Utafika kwa deski ya mchungaji pale na utaweza kuchukua. Mwenyewe anaitwa Davis Kilonzo Kyalo, ni mwanaume na amechukulia kitambulisho hiki Changamwe. Kama unamjua, Fika kwa deski ya uongozi pale utaweza kuchukua, na kama ni ya jirani yako ama mmoja wa mtu ambao unamjua vile vile chukua na umpelekee. Jumapili iliyopita tuliweza kumalizia changuzi zilizokuwa zikiendelea na zilikuwa zimebaki za vikundi viwili ambavyo vilirukwa tarehe 3 kwa sababu ambazo hatungeepuka, na waliweza kukamilisha Jumapili iliyopita tarehe 10, na leo hii mchungaji atachukulia hapo na ataendeleza kama kawaida. Karibu mchungaji.
Asante. Napenda kuwasalimu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile naibu wa mwenyekiti amesema, kuna vikundi viwili ambavyo vilikuwa vimesalia, vilikuwa vimechaguana, na napenda niwalete hapa mbele kwa ajili ya kuendelea. Ilikuwa ni married couple, walikuwa bado. Basi wao uongozi, naomba ukuje viongozi, mwenyekiti na ofisi yake, na wengine ni ushirika wa wake wa Kristo waliochaguliwa, tafadhalini. Manake hatimaye leo hii kutakuwa na uchaguzi wa CED. Hao viongozi hawako? Allah. Ushirika. Baadaye baada ya ibada, mwenyekiti na makatibu na waweka hazina wa program zote tutakutana kwa ajili ya kuweka sasa ofisi ya CED. Basi kama vile tulifanya na wale walikuwa wamechaguana Jumapili, ya kwamba tuliwaleta kwetu na tukawa commission kwa ajili ya kazi. Tulifundishana uongozi vile ulivyo, the expectations from the leaders na ninyi what they expect from you. Na najua kwamba tunaposhirikiana katika namna hiyo, wanaoongozwa na wanaoongoza, tutakaposhirikiana basi kazi itakuwa iko sawa. Basi kama vile nilifanya na wale wengine, I want to commission them again leo hii ili wakatumike kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kikundi hiki cha viongozi kilisalia siku ya Jumapili, hawakuwa wamechaguana, lakini Bwana kwa ruhusa yako hiyo ikatimilika, na sasa wanaungana na wale viongozi wengine wa programs kwa ajili ya kazi yako, na imani ya kwamba utaenda kuwatumia pamoja na wale wengine kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Vikundi vyote vya kanisa vikafikiwe na neno lako likawafikie na huduma ikatendeke, na mwili wako Kristo ukazidi kujengwa, kwa sababu kila mmoja atakuwa amejitoa, kiongozi pamoja na mshirika wote watakuwa wamejitoa kwa huduma hii. Nami nawaweka wakfu kwako kwa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wakatumike kwa heshima yako na kwa sifa zako. Na haya ndiyo aliyo maombi yetu kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Kila mmoja aseme, je, mnawapokea? Asante. Thank you.
Kanisa, ni wakati tunaenda kutoa sadaka zetu, na wakati huu ni wakati ambao sasa tunataka kukaribisha wasanii wetu ili waendelee na kipindi hiki cha uimbaji. Wa kwanza nitamuita Gladys Kivuva, atafuatwa na Rachel Maundu, alafu baadaye atakuja Seli Mwikali. Wakati Wa kutoa sadaka tutatumia vikapu hivi kama kawaida, na sadaka ikiisha tutaviondoa vyote, halafu tuweke hiki kikapu. Hiki ni kikapu cha wasanii. Kwa hivyo wale ambao wanataka kujibandika usanii leo, pole. Chairman wa youth tumemwonea mbali, kwa hivyo sore. Wasanii wetu tunawajua na leo mtawaona wakiimba, wakibariki na nyimbo za kumshukuru Mungu. Kwa hivyo karibuni, karibu wasanii, huu ni wakati wenu. Kabla wasanii hawajaomba, naomba mzee Wambo tafadhali njoo tuombee sadaka.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuombeeni sadaka zetu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ukuu wako. Asante Mwenyezi Mungu, umetulinda wiki zima na hata ukaona ni vyema tuweze kuwa kwa nyumba yako. Saa hii tunavyoenda kukutolea Mwenyezi Mungu, bariki mifuko yetu, bariki kazi zetu, bariki hata mioyo yetu. Tuendelee na kukutolea. Ikiwa Mwenyezi Mungu kuna mmoja ambao hana, tunaomba uwepo wako uweze kumpatia ili wakati ule mwingine aweze kutolea. Kuwa nasi, na tunaomba kama kuna mahali tulienda kando na mapenzi yako Mwenyezi Mungu, uweze kutusamea ili uweze kupokea sadaka zetu. Tuongoze katika sehemu iliyosalia, tubarikie, na tukiona mwisho, sifa na utukufu zitaendelea kuwa zako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina.
Haya, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hakika Mungu alituumba ili tukaweze kumwabudu, na hili ndilo jambo ambalo sisi binadamu ni jambo ambalo tunafaa kufanya kila wakati. Tusiache milima ikaweze kumwabudu, tusiache wanyama wakamwabudu, lakini sisi wenyewe tukampe sifa kwa kuwa anatupa pumzi na ametupatia uhai. Bwana asifiwe. So tuendapo kuimba sote tukaambie Yesu kuwa alituumba tumwabudu. Ni wimbo ambao niliuandika nikideclare Mungu kuwa hiyo ndiyo jambo ambayo alinipa kumfanyia na nitamfanyia siku zote ambazo nitaishi duniani. Bwana asifiwe. Haya, mikono juu kwa Yesu. Tupige mikono tutayarishe kuambia Yesu kuwa alituumba tumwabudu na hatuna lingine la kumfanyia.
Uliniumba, uliniumba nikuabudu. Baba uliniumba, uliniumba nikuabudu. Pokea sifa, uliniumba nikuabudu. Uinuliwe, uliniumba nikuabudu. Uliniumba, uliniumba nikuabudu. Baba uliniumba, uliniumba nikuabudu. Pokea sifa, uliniumba nikuabudu. Uinuliwe, uliniumba nikuabudu.
Hauna jambo lingine la kumfanyia Mungu ila kumsifu na kumwabudu yeye.
Moyo wangu tulia,
Nataka kusupport wasanii wetu, tafadhali unakuja pole pole, unainuka pole pole, unakuja. Ukitaka kutingisa kichwa kidogo, ukitaka kutingisa mguu kidogo, unabwaga kitu, unarudi unakaa. Asanteni, karibuni.
Tuendelee, tuendelee.
Uinuliwe, uliniumba nikuabudu.
Hata nikiwa hivyo nilivyo, Yesu nitakuabudu.
Hivyo hivyo nilivyo, nitakuabudu Bwana. Tatangaza ukuu wako kwa mataifa washuhudie. Nitainama mbele zako Mungu wangu, siku za uhai wangu nitakushukuru Bwana. Hivyo hivyo nilivyo, nitakuabudu Bwana. Tautangaza ukuu wako kwa mataifa washuhudie. Nitainama mbele zako Mungu wangu, siku za uhai wangu nitakutukuza Bwana. Uliniumba, uliniumba
Je, uliumbwa umwabudu Yesu ama huko huko tu jui?
Kuabudu, pokea sifa, uliniumba.
Tusimame sote na tufanye hivi.
Liwe, uliniumba nikuabudu, uliniumba, uliniumba nikuabudu. Baba uliniumba, uliniumba nikuabudu. Pokea sifa, uliniumba nikuabudu. Uinuliwe, uliniumba nikuabudu.
Yesu awabariki nyote, akawalinde mnapoamua kumwabudu Yesu na kumtukuza siku zote za maisha yenu. Haleluya.
Asante, asante. Ukitaka kusaidia pia kupitia paybill unaweza sema artist, account name artist.
Lake Region tutaonana pale nje. Ndugu Dan Onyango mahali huko simama. Asante. Lake Region tutakutana pale nje.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hakika namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Tangu nilipoingia Kongowea, nimeona ukuu wake katika huduma yangu ya uimbaji, katika kwaya, na nitazidi kumshukuru Mungu. Mkazidi kutuombea. Hii kazi ni ngumu, inataka pesa, lakini Mungu ni mwaminifu. Tukiomba wasanii mkazidi kusubscribe, ukashare na ukalike. Karibuni tukabarikiwe pamoja.
Haleluya. Msemaji wangu ni Yesu pekee, tumaini la mwisho ni Yesu pekee. Msemaji wangu ni Yesu pekee, tumaini la mwisho ni Yesu pekee. Ni Yesu pekee, tumaini la mwisho ni Yesu pekee. Msemaji wangu ni Yesu pekee, tumaini la mwisho ni Yesu pekee. Kudharauliwa sio mwisho wangu, kushushwa chini sio mwisho wangu, nimekosa leo sio mwisho wangu, nimepoteza kazi sio mwisho wangu. Yupo Mungu Msemaji wa mwisho yupo Mungu, tumaini la mwisho. Akisema amesema, anatimiza maagano. Na akisema amesema, anatimiza maagano. Msemaji wangu ni Yesu, tumaini la mwisho ni Yesu pekee. Msemaji wangu ni Yesu, tumaini la mwisho ni Yesu pekee. Nitamshukuru Mungu siku zote za maisha yangu kwa kuniongoza katika huduma hii ya uimbaji. Hakika Mungu ni mwaminifu. Wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno kwako. Usilie tena, usilie tena, usilie tena. Mungu analo jibu kwako. Futa machozi, futa machozi, futa machozi. Mungu analo jibu kwako. Usilie tena, usilie tena, usilie tena. Mungu analo jibu kwako. Futa machozi, futa machozi, futa machozi. Mungu analo jibu kwako. Wanadamu wanamuona hufai tena, lakini Mungu anakuona wa thamani. Wanadamu wanakuona masikini, lakini Mungu anakuona mbarikiwa. Hey, usilie tena ndugu, usilie tena, usilie tena. Mungu analo jibu kwako. Futa machozi, futa machozi, futa machozi. Mungu analo jibu kwako. Usilie tena, usilie tena, usilie tena. Mungu analo jibu kwako. Barikiweni sana, asanteni.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie. Siku ya leo niko na furaha, furaha mingi sana, na tunawashukuru viongozi wetu kwa kutenga hii siku kwa ajili yetu. Nitasema kama vile nilivyosema English service that being a minister takes God's grace. So tunamshukuru Mungu. Sisi kama wasanii, naomba mtu msubscribe. Najua wengine hata wako online saa hii. Unaweza subscribe, you share and you comment na mtabarikiwa. For the whole year unaweza kuwa umepitia mambo mingi, a lot of things, and today I've brought a message for you. Nataka kuambia mvumilie. Nataka kuimba wimbo ambao unasema vumilia na mtabarikiwa.
In studio.
Ndugu vumilia maishani, mateso ni ya muda itaisha. Ndugu vumilia maishani, mateso ni ya muda itaisha. Jehova anasikia maombi yako, wakati ukifika atajibu. Jehova anasikia maombi yako, wakati ukifika atajibu. Vumilia, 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 vumilia. Pindukia mwenzako mwambie hayo yote amepitia ya maisha, huo mwaka avumilie. Ndugu vumilia maishani, mateso Ni ya muda itaisha. Ndugu vumilia maishani, mateso ni ya muda itaisha. Jehova anasikia maombi yako, wakati ukifika atajibu. Jehova anasikia maombi yako, wakati ukifika atajibu. Vumilia, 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 vumilia. Atuimbe sote. Vumilia, vumilia. Marafiki unao wengi sana, lakini wa kweli ndio wachache. Rafiki wa kweli ni Mungu Baba, atakuwa nawe kila wakati. Ukianguka anakupa tumaini na kuinuka tena maishani. Marafiki unao wengi sana, lakini wa kweli ndio wachache. Rafiki wa kweli ni Mungu Baba, atakuwa nawe kila wakati. Ukianguka anakupa tumaini la kuinuka tena maishani. Vumilia, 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 vumilia. Amnipe makofi, makofi, makofi. Vumilia. Huenda kuna mengi baba yanakuvunja moyo wako mama, jikaze, vumilia kaka, uko karibu kufikia dada. Huenda kuna mengi baba yanakuvunja moyo wako mama, jikaze, vumilia dada, uko karibu kufikia maka. Vumilia, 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 vumilia. Vumilia. Ambia mwenzako avumilie, mateso ni ya muda. Ai. Kuna wengine waliopitia magumu na sasa hivi wamebarikiwa. Zidi kuomba Mwenyezi Mungu, hata wewe utabarikiwa. Kuna wengine waliopitia magumu na sasa hivi wamebarikiwa. Zidi kuomba Mwenyezi Mungu, hata wewe utabarikiwa. Wakati wa Mungu ndio mwema, Baba atakubariki. Wakati wa Mungu ndio mwema, Baba atakubariki. Vumilia, usikate tamaa, wewe endelea kuomba. Haya kanisa, mnipe makofi ya furaha. Haya, atatujibu maombi mwema, ukifika atajibu. Yeye husikia vilio vyetu sisi wanadamu. Makofi, makofi. Atatujibu maombi, tuzidi kuomba, zidi kuomba, yeye anasikia maombi yako. Vumilia, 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 vumilia baba, vumilia mama, vumilia kaka, vumilia dada, vumilia, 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 vumilia. Aya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aya, tupige Bwana Yesu makofi. Asante sana. Najua huo mwaka ukija kufika hapo umevumilia mambo mingi sana. Lakini Mungu yuko. Mungu hawezi kukuacha. Don't forget to subscribe.
Asante, asante, asante sana wanasanii. Tunashukuru Mungu. Si wameimba vizuri? Si wametubariki? Si ni wetu? Asante. Praise and worship, karibuni. Praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hii ni yetu sote, kwa hivyo tusimame. Tunataka kumwambia Bwana Yesu kwamba tutamsifu kila siku, kila wakati, kila mahali, si ndio? Kwa maana hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu usifiwe. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu usifiwe. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye, hauna mwanzo wala mwisho. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye, hauna mwanzo wala mwisho. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu usifiwe. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu usifiwe. Twakusifu. Inua waambie Mungu kwamba twakusifu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye,
Twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu usifiwe.
hauna mwanzo wala mwisho. Sifa ni zako, sifa ni zako, zote ni zako, Mungu wetu. Sifa ni zako, sifa ni zako,
Mko sure Mungu ametutoa Januari akatufikisha Disemba? Are you sure? Are you sure? Is somebody sure? Give me KF. Are you sure? I therefore show you are God. Hallelujah. Yesu wa baraka, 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 Yesu wa mapendo, Yesu wa mapendo, Yesu wa mapendo. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua. Oh, iya, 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 iya. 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 Doze, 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 doze. You know, we got like this. Kila mtu mkono. Kila mtu mkono hapa. I wanna see everybody. Kila mtu. Doze, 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 doze. Wanamuziki doze. Hallelujah. Hallelujah. Wanamuziki, hallelujah. Hallelujah. Ah, just give me doze. We go. I wanna see everybody. Mkono, kila mtu mkono hapa. Kila mtu. Tunaenda. Like this. Kama penda Yesu, inua mikono. Kila mtu. Kila mtu. Kama mpenda Yesu, inua mikono. Shusha kwa mabega, shusha kwa kiuno. Ah, unamchezea tu Yesu wako kila mtu. Ah, tuko mwisho wa mwaka jamani. I wanna see people happy. Kama wapenda Yesu, inua mikono, weka kwa kichwa, weka kwa mabega, weka kwa kiuno. Cheza tu, cheza tu, chezea Yesu na maringo. Ha! Kama wapenda Yesu, inua mikono, weka kwa kichwa, weka kwa mabega, weka kwa kiuno. Yesu ni mwema, ametupa nguvu, ametupa na uhai. Tunaenda, tunaenda. Haleluya. Oh, kama wapenda Yesu, inua mikono, weka kwa kichwa,